Kubariki. Majina yangu naitwa Pastor Philipo Joseph Msengi wa kanisa la GFC Singida mjini Kibaoni. Watu wa Singida wanapenda kuita mjengoni. Bila shaka tumekuwa na mwendelezo wa mafundisho mengi sana. Leo nataka tujikite zaidi kwenye damu ya Yesu. Leo nataka tujikite zaidi kwenye damu ya Yesu Kristo. Lakini kuna kitu nataka nikizungumze kidogo kwenye damu. Okay. Nataka nizungumze kidogo kwenye damu. Damu ya Yesu ama damu yoyote ile imebeba uhai wa kile kiumbe. Kumbuka kiumbe yeyote mwenye uhai na mwenye damu, uhai wake uko kwenye hiyo damu. Kwa hiyo damu ikitumika vibaya, maana yake uhai wa yule kiumbe unakuwa na mamlaka kwenye lile eneo. Kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri. Labda tuanze kwa kusoma kitabu cha Walawi. Tuanzie hapo kwenye kitabu cha Walawi sura ya 17. Kitabu cha Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Biblia inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Naomba unisikilize vizuri. Nami nimewapa hiyo damu juu ya hiyo madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Ukitoka hapo kwenye kitabu cha hiyo Walawi, ukija kwenye kitabu cha Waebrania tena, najaribu kuzungumza matumizi ya damu yanayotumika Agano la Kale na matumizi ya damu yanayotumika kwenye Agano Jipya. Maanake tunachokizungumza ni damu. Okay? Kwa hiyo Mungu alisitisha umwagaji damu wa wanyama, watu, vitu na mambo mengine kwa kumtoa mwanaye wa pekee, akaitoa damu yake kwa ajili yetu. Maana yake hatutatumia tena damu ya mbuzi, damu yoyote. Maana yake Mungu alitumia damu yake mwenyewe, damu yenye nguvu kuliko damu ya kiumbe yeyote. Maana yake hatuhitaji kutumia chochote zaidi ya damu ya Yesu Kristo. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 11 mpaka 14, nitasoma. Biblia inasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo. Uhai ndani ya Kristo, ile damu ya Kristo, maana yake inazungumza mambo mema. Okay, ndio tafsiri yake. Okay, anasema kwa kuwa, ngoja nirudie. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake sio ya ulimwengu huu, hema ya rohoni. 12, wala si kwa damu ya mbuzi wala damu ya ndama, bali ni kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Sio kwamba yeye alikombolewa, alipata ukombozi wa kutununua sisi kwa damu yake. Mstari wa 13, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu utakasa hata kusafisha mwili. 14, basi si zaidi damu ya Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa kuwa sadaka isiyo na mawaa itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa sababu hii ni mjumbe wa Agano Jipya Kristo, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyeifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu. Ni Paulo anasema. Okay? Agano la urithi hufanyika Agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika maandiko haya mawili kwenye kitabu cha Waebrania na kwenye kitabu cha Walawi, Mlawi anajaribu kuzungumza habari ya uhai ulioko ndani ya damu, kwamba hii damu ina uhai ndani yake, sijawapa kuila wala sijawapa kuinywa wala sijawapa kufanya chochote, nimewapa kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya kujisafisha na kujitakasa. Then kwenye Ebrania Paulo anasema kama damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi na wanyama wengine walio wachafu ilitumika kusafisha, na wale viumbe wakasafishika, watu wakawa safi, wanadamu wakawa safi. Je, si zaidi damu ya Kristo isiyokuwa na mawaa, isiyokuwa na dhambi na dosari? Kuna kitu nataka nikizungumzie, the very serious thing, nataka nikizungumzie hichi kitu kwamba mahali popote inapomwagika damu, ujue lile eneo, ile ardhi, ule udongo unapewa uhai, kwa sababu ardhi haina uhai kama haijatiwa uhai damu. Kwa hiyo ardhi, damu inapogusa mavumbi ya ardhi, maana yake ile damu inatoa sauti. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, Mungu anamwambia Kaini, umemfanyaje ndugu yako? Kwa sababu nimeisikia sauti ya damu yake inalia kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Kwa nini Mungu alisikia? Kwa sababu damu ya Habili ni uhai wa Habili. Kwa ulipogusa mavumbi ya ardhi alikotoka Habili, maana yake ni kwamba ile ardhi ya lile eneo ilipokea uhai. Haikuwa udongo tena, bali ilikuwa uhai kwa sababu imehuishwa na damu ya Habili. Ndio maana ilikuwa rahisi kwa Mungu kusikia. Mahali popote ambako kuna damu imemwagwa, kama Paulo alivyosema, agano huwa lina nguvu ikitokea kuna mtu alikufa kwenye ile eneo. Maana yake lile eneo linahuishwa, linapata nguvu ikitokea kuna damu ya yule mtu ambao ilimwagwa kwenye ile eneo. Maana yake ilitoka kwenye mwili ambao ni mavumbi ya nyama, ukaingia kwenye mavumbi halisi ambayo ni ardhi. Kama mwili una uhai, mwili una uhai, mtu anatembea, anafanya hichi, anafanya hichi kwa sababu ya damu. Maanake ile damu ikirudi kwenye mavumbi, kama mwili ulivyo na mavumbi na udongo ni mavumbi, yanapopokea damu, yanakuwa na uhai, yanakuwa na mwili kama mwili ule wa mwanzo ulivyokuwa ambao damu ilitoka. Kwa hiyo mara nyingi eneo ambalo lina damu nyingi zimemwagwa, kuna matambiko mengi, wanyama wanachinjwa, watu wanakufa, iwe kwenye eneo la ajali ama maeneo yote. Tafsiri yake ni kwamba lile eneo lina uhai wa vile viumbe. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba tumepewa damu ya Yesu Kristo. Tumepewa damu isiyokuwa na uchafu, damu isiyokuwa na dhambi, damu isiyokuwa na mashtaka, damu isiyokuwa na dosari. Ni damu ya Yesu Kristo ambayo tuliipewa kwa ajili ya kufunga matumizi ya damu zingine. Maana yake hii damu iliyoshuka kwenye mavumbi ya ardhi ya Kristo pale Kalvari ndiyo damu iliyoleta uhai kwenye udongo, ndo damu iliyoleta uhai kwenye ardhi. Swali langu ni kwamba mahali ambako we upo, damu ya Yesu Kristo ipo? Damu ya Yesu Kristo ipo kwenye ile eneo? Kuna uhai wa Kristo kwenye ile eneo, ama ni uhai wa damu za watu, ama ni uhai wa damu za wanyama, ama ni uhai wa kitu gani? Tumezoea mara nyingi miezi kama ya Disemba, kelele nyingi, kuna nini inatokea, lakini damu inayotakiwa kumiliki ardhi, damu inayotakiwa kusimama kama agano kwenye ardhi yoyote ndani ya nchi ama popote, ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Maana yake ni kwamba haitakiwi damu nyingine kuzungumza kwenye udongo nje ya damu ya Yesu Kristo. Haitakiwi damu nyingine kunena kwenye ardhi yoyote isipokuwa Damu ya Yesu Kristo. Haitakiwi damu yeyote kutengeneza uhai mahali. No, haitakiwi damu yeyote kutengeneza uhai mahali popote. Hapana, zaidi ya damu ya Yesu Kristo. Ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Ni damu ya Kristo peke yake ndio yenye mamlaka na uwezo wa kutengeneza uhai. Naomba unisikilize vizuri. Naomba unisikilize vizuri. Mahali ambako hakuna uhalisia wa damu ya Yesu. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakisema damu ya Yesu, wanatamka damu ya Yesu, lakini hawajui maana ya damu ya Yesu Kristo. Hawajui nguvu iliyoko ndani ya damu ya Kristo. Hawajui kazi iliyoko ndani ya damu ya Yesu Kristo. Hawajui kama kuna uhai ndani ya ile damu ya Kristo. Wengi wanatamka damu ya Yesu Kristo, wako makanisani, lakini bado wanaenda kwa waganga, wanachinja kuku. Ile ardhi inakuwa na uhai wa damu ya kuku. Kuna watu wako wanafanya magano ya ajabu kwenye ardhi, lakini wanaacha damu ya Yesu Kristo, na bado kwenye vinywa vyao wanaitamka damu ya Yesu Kristo. Unatamka dhambi, unatamka laana juu ya watoto wako, unatamka laana juu ya uzao wako. Ni kwa sababu unaitamka damu ya Kristo, lakini huitumii. Unatumia damu ya vitu vingine, unatumia damu ya viumbe vingine, unatumia damu ya watu wengine. Kuna watu wengine ambao yamkini unanisikiliza, unajua kabisa mikono yako imeshika damu, mikono yako imemwaga damu, mikono yako imefanya uovu, na kanisani unakwenda na unaita damu ya Yesu Kristo, lakini haipo ndani yako. Una laana. Wewe una laana popote ambako unanisikiliza, una laana na unajua una laana, na unajua kuna laana unatembea nayo, kwa sababu uhai unaozungumza sio uhai wa damu ya Yesu Kristo, ni uhai unaojua wa damu uliyomwaga kwenye ardhi, ni uhai wa damu unaoifahamu wewe mwenyewe kwenye moyo wako. Moyo wako unakushuhudia ni damu gani umeimwaga, ni damu gani imeshika ardhi, ni damu gani ambayo inalia kwenye udongo, ni damu gani ulioipeleka kwenye ardhi, ni damu gani unafahamu. Unafahamu. Lakini tulipewa damu. Biblia inasema, Paulo anasema tulipewa damu ambayo ilitolewa mara moja tu. Yesu Kristo ambaye yeye alikuja kuwa kuhani mkuu. Maana ya kuhani, maana yake ni msimamizi wa madhabahu, ni msimamizi wa agano. Yeye alikuja aliye kuhani mkuu, akaitoa damu yake. Maana yake aliitengeneza madhabahu kwa damu yake. Yeye aliye msimamizi wa madhabahu, yeye aliye msimamizi wa agano, akatengeneza madhabahu kwa damu yake mwenyewe, ili kuanzia hapo uhai wowote, uhai kwenye ardhi yoyote, uwe ni uhai unaotokana na damu ya Yesu Kristo. Hivyo watu wengi leo tumeleta shida kwenye ardhi, tumeleta shida kwa watoto, tumeleta shida kwenye uzao. Yamkini leo watu wanateseka ni kwa sababu kuna uhai unaendelea kwenye ardhi ya nyumbani kwenu, kuna uhai unaendelea kwenye familia yako, kuna uhai unaendelea kwa ndugu, kuna uhai unaendelea, and you know that, na unafahamu, na unafahamu. Lakini leo niko hapa, nataka nikufundishe hili, alafu nataka ugeuze ufahamu wako, nataka ugeuze maamuzi yako, nataka ugeuze akili yako. Kuanzia leo unatakiwa kufahamu kwamba damu inayopaswa kuachilia uhai kwenye ardhi, damu inayopaswa kuachilia uhai kwenye udongo ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Ni yeye peke yake ndo aliyejenga madhabahu kwa damu yake peke yake. Hizi damu zingine za wanyama, damu za watu, damu za nini, damu za vitu vingine, hiyo ni batili. Hiyo ni batili. Ninatamka hiyo ni batili. Hiyo ni batili. Kwa damu ya Yesu Kristo ni batili. Ninatamka mahali ambako unanisikiliza, kwenye ardhi unakoishi, kama kuna damu yeyote ambayo ndo ina maamuzi kwenye lile eneo, ambayo ndo imeweka agano kwenye lile eneo, ambayo ndo inatamka chochote kwenye lile eneo, kwamba kuna watu wanajua wameachilia uhai kwenye ardhi, wanaamka asubuhi wananuiza maneno, wanaponuiza ardhi inapokea, kwa sababu wanajua kuna uhai gani wameuweka. Kuna vitu wanatamka. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kuna damu gani wameweka. Nataka nikwambie, damu ya Yesu Kristo ndani ya Disemba hii, damu ya Yesu Kristo.
Itatembea nchi nzima. Damu ya Yesu Kristo inatembea kila mahali ambako unanisikiliza, mahali ambako umekanyaga, damu ya Yesu Kristo inatiririka hapo. Uwe unaamini hujaamini, ili mradi umesikia hii habari, ukisimama popote, damu ya Yesu Kristo ndio itakayotiririka. Damu yeyote ambayo sio damu ya Kristo ikabatilishwe. Damu yeyote iliyotengeneza uhai kwenye ardhi ikabatilishwe. Kuna wakati mwingine watu wanashindwa kubarikiwa, watu wanashindwa kufanikiwa, uzao unashindwa kuongezeka, huduma zinashindwa kukua, watu wanafanya biashara haziendi. Ni kwa sababu kuna watu ambao wamekamata uhai wa eneo, wamekamata uhai wa mahali, kwamba watu wengine wakienda hawawezi kufanikiwa, lakini kuna watu ambao wanajua kuna mahali wana uhai, wanatamka ardhi yao ina uhai. Lakini kuna ardhi ya wewe ambaye huelewi pa kuanzia, hujui chochote, ardhi yako ni uhai, sio hai, ni butu. Ninatamka kuanzia leo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo nyumbani kwako, damu ya Yesu Kristo kwenye ardhi yako, damu ya Yesu Kristo shambani kwako, damu ya Yesu Kristo kila mahali, damu ya Yesu Kristo kwenye biashara zako, damu ya Yesu Kristo kwenye ardhi yote mahali uliko, damu ya Yesu Kristo iachilie uhai. Ninaamuru kuanzia leo iwe ni damu ya Kristo peke yake ndiyo itakaoleta uhai kwa kila eneo. Damu ya Yesu Kristo peke yake ndiyo itakaoleta uhai. Ninaamuru Disemba hii damu ya Yesu Kristo ikalete uhai kwenye ardhi ya Tanzania. Sio damu ya mtu, sio damu ya ng'ombe, sio damu ya mbuzi, sio damu ya mnyama yeyote. Nimeachilia damu ya Yesu Kristo Tanzania. Nimeachilia damu ya Yesu Kristo kwenye ardhi ya Singida. Nimeachilia damu ya Kristo ikalete uhai kwenye ardhi, sio damu ya wanyama. Kuanzia leo, mtu yeyote ambao ukiingia kwenye maombi, acha damu ya Yesu Kristo ikarespondi. Ukiweka biashara, acha damu ya Yesu Kristo ikalete uhai kwenye biashara yako. Ukiingia kwenye ndoa, acha damu ya Yesu Kristo ikalete uhai kwenye ndoa yako. Ipo damu inayoleta uhai, ipo damu inayoleta mema, ipo damu ambayo isiyokuwa na mawaa, damu isiyokuwa na uchafu, ni damu ya Yesu Kristo. Nimeomba kuanzia leo na nimenyosha mkono wangu juu kwamba ardhi ya Tanzania ikapokea damu ya Yesu Kristo, ikapokea damu ya Yesu Kristo. Kila damu zozote ambazo zimetia uhai kwenye ardhi, ambazo zinapiga kelele na zinalia, ninazibatilisha leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninabatilisha hizo sauti. Kuna mashtaka mengi kwenye ardhi, kuna damu zimemwagwa zinalia, zimenyimwa haki zao. Zipo zimenyimwa ndoa, zipo zimenyimwa uchumi, zipo zimenyimwa afya, zipo zimenyimwa mambo mengi. Ninaamuru hizo kelele zikanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Ikachiliwe damu ya mwana kondoo peke yake. Damu ya Yesu Kristo ikasimame kama wimbi la bahari. Damu ya Yesu Kristo ikasimame kama wimbi la bahari. Damu ya Yesu Kristo ikatembee kama mto, kama ilivyoandikwa katika ile Isaya 59:19. Iende ipulizwe na pumzi ya Bwana, maana ndani ya damu ya Kristo ndiko Roho Mtakatifu anakoishi, ndiko Roho ya Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu anakoishi. Ninaamuru uhai, ninaamuru Roho Mtakatifu alete uhai kila eneo, alete uhai maofisini, alete uhai mashambani, alete uhai kwenye biashara, alete uhai kwenye ndoa, alete uhai kwa watoto, alete uhai kila mahali kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru damu ya Kristo ikalete uhai, damu ya Yesu Kristo ikatembee kila mahali, kila kona, kila pembe, damu ya Yesu Kristo ifike huko, damu ya Kristo ije huko, damu ya Yesu Kristo ije huko. Ninatamka damu ya Yesu Kristo. Kumbuka, ndani ya damu yoyote kuna uhai. Kuna mahali ambako yamkini unakoishi wewe, kuna damu zingine zilimwagwa kwenye hiyo ardhi, ndio maana kuna mambo mengine hayaendi, ndio maana kuna nyumba yako haijakamilika, ndio maana kuna vitu havijakaa sawa. Lakini ninaamuru kuanzia sasa, hiyo damu iliyomwagwa kwa mashtaka, yamkini ilinyimwa haki, ina mashtaka yake, inajua inalalamika nini, inajua. Ninaamuru kuanzia sekunde hii, ninaamuru kuanzia dakika hii, damu ya Yesu Kristo ishuke kwenye ile eneo, ikaondoe kila mashtaka yote unaoshtakiwa, ikaondoe kila malumbano yote ambayo yanalumbana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru na ninaagiza kuanzia sasa, malaika ambaye ana mandate ya kubeba damu ya Yesu Kristo aiachilie kama carpet, aiachilie kama mvua. Kadiri mvua zinavyonyesha, ninaamuru popote, kama ambavyo mvua inanyesha nchi nzima, ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikaguse kila mahali. But mvua, kila tone la mvua liwe na damu ya Yesu, kila tone la mvua liwe na damu ya Yesu, kila tone la mvua inakotua mvua popote, from now ishuke.
Damu ya Yesu Kristo ikanyamazishe kelele zote, ikalete amani kwenye nchi yetu, ikalete amani kwenye familia, ikalete amani kwa mtu mmoja mmoja, ikalete amani kwa kila mitaa, ikalete amani kwa kila mkoa, ikalete amani kwa kila ubalozi, ikalete amani kwa kila wilaya, ikalete amani kwa kila tarafa. Kuwe na amani, ikazuie mauti zote, ikazuie roho zote, ikazuie damu zote ambazo zina wanyama ambao wanachinjwa, wanyama wanaonyimwa haki yao, wanadamu wanaonyimwa haki yao. Damu ya Yesu Kristo ikatetee, damu ya Yesu Kristo ikasimame, damu ya Yesu Kristo ikanene huko, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akubariki wewe ambao umesikiliza hii clip. Najua kuna maombi hayo umepokea, lakini kuna jambo zito sana ndani ya damu. Kumbuka uhai, damu yote inabeba uhai kama alivyozungumza katika Walawi. Lakini Paulo akasema pamoja na damu zote, pamoja na sadaka zote zilizokutolewa, lakini kuna sadaka ya kuhani mkuu ambaye ni Kristo, ilitolewa mara moja, na ilivyotolewa mara moja ikanyamazisha zingine zote. Kwa hiyo kama kuna kelele yoyote inapigwa kwenye ardhi kwa sababu ya uhai yote, ninaamuru kuanzia sasa unyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo. Acha damu ya Yesu Kristo itake over. Acha damu ya Yesu Kristo ikamiliki. Acha damu ya Yesu Kristo ikasimame. Kila agano linalofanyika kinyume na mapenzi ya Mungu halitafanyika, halitakamilika, halitainuka, halitafika mahali kwa damu ya Yesu Kristo. Sante sana sante Bwana Yesu kwa hichi ambacho umekiweka leo. Sante kwa hili neno ambalo umeliweka ndani yangu. Sante kwa sababu ya huyo ambaye ananisikiliza. Disemba nimeweka ulinzi kwako, ulinzi kwa watu nawapenda, ulinzi kwa familia, ulinzi kwa biashara, ulinzi kwa kazi, ulinzi kwa kila kitu ulicho nacho. Ninatamka ulinzi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna chochote cha kwako kitakufa, iwe ni biashara haitakufa, iwe ni ndoa haitakufa. Ninaweka ulinzi kwako. Damu ya Yesu Kristo ianze kunena mema. Damu ya Yesu Kristo ikakufunika ikakuatamia. Damu ya Yesu Kristo ikafunika taifa letu ikaliatamie. Damu ya Yesu Kristo ikasimame na taifa. Damu ya Yesu Kristo ikasimame na mtu mmoja mmoja. Damu ya Yesu Kristo ikasimame. Damu ya Yesu Kristo ikakamate ardhi ya Tanzania. Damu ya Yesu Kristo ikaishikilia ardhi kwa nguvu, ikaanza kunena mema kwenye ardhi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu endelee kunena, aendelee kusema, ambaye ni uhai wa Kristo, iendelee kuzungumza juu ya taifa letu. Mungu akubariki popote ambako umesikiliza. Endelea kufuatilia mafundisho ni mengi haya wakati tunaelekea kwenye sherehe kubwa hizi mbili ya Christmas na mwaka mpya. Mungu aendelee kukupa mafunuo, lakini Mungu aendelee kukuconnect zaidi. Tuko kwenye maombi siku 30 za maombi. Kwa kuungana nasi kadiri ambavyo tunaendelea kuomba kila siku jioni saa 10 tunakutana kwenye ukumbi wa Children's Center. Tunaendelea kumwomba Mungu mambo mengi, tunaendelea kumlilia Mungu pia kwa ajili ya mambo mengi. Mungu akubariki once again. Pastor Philipo, love you. Shalom.